Mtumie mtu popo jekundu sasa hivi.
Nafika hapa kutana popo eti na popo mlangoni kwangu jamani. Si unatoa video kesho ndo popo mlangoni jamani, huyu hapa. Ah jamani, basi video sitoe hiyo kesho. Bana Ivan. Video basi kesho tusitoe ndo popo kuleteana kule jamani.
Ndio.
Ah jamani.
Unampiga? Huyo.
He? Ah, je.
Unakumbuka kuna siku juzi kati tu hapo Diamond aliweka wazi kuwa amekuta popo mlangoni kwake wakati anataka kuingia, na siku ile ilikuwa ni siku moja kabla ya siku ambayo alitangaza ataachia video ya Mapose Without an Eye, I like to call it that way. Na akasema jamani, kutangaza tu video nitaachia kesho, mshaanza kunitumia popo jamani. Ah, jamani, au nisiachie kesho? Sasa Harmonize anasema ukipenda unaweza ukamwita mzee Popo Bawa. Aenda kama mzee Popo sasa hivi, yani haelewi, anaenda hivyo mwenzio. Ah, Harmonize hii tena imekaaje kitaalam jamani? Harmonize sasa hivi unaweza ukamwita Popo, lakini unatakiwa utambue kwamba anaenda kama mzee Popo sasa hivi. Hili game la Bongo Flava hili. Kwani hili jina linahusiana na nini jamani? Jamani, jamani, jamani. Anyways, karibu sana, niko na Mtash Motors, hao wanapatikana Kachube Road, Makumbusho, lakini pia kwa urahisi zaidi ambao mimi napenda wewe utumie ni kupita kwenye page yao ya Instagram, ukaangalia magari makali ambayo wanayauza. Ukapenda gari yoyote, basi unaweza ukawacheck kupitia namba 0717 712 221. Watakuelekeza tu uelekee Akachube Road Makumbusho. So ukiwapigia namba hiyo, nafikiri nenda moja kwa moja Akachube Road and then ndo uwapigie, waambie niko Akachube Road, then watakufuata hapo. Kumbuka kwamba gari yoyote ambayo utanunua kutoka kwao watakupatia bima ya mwaka mzima bure, watakupatia gari yako kukufanyia usajili bure kabisa, lakini pia watakusaidia kwa kukupatia fire extinguisher bure kabisa, watakupatia na triangle bure. Na kizuri ni kwamba ikitokea kuna gari fulani unaitaka na haipo ofisini kwao, watakusaidia kuagiza nchi yoyote duniani. Utatoa 50% ya gharama ya gari ambayo unaitaka, and then gari yako ikifika utamalizia 50% nyingine plus hayo mapochopocho, maofa kibwena ya ambayo nimekutajia hapo. Wasiliana nao kwa urahisi zaidi ili upate ofa na wewe uenjoy. Maisha yanataka uenjoy. Hizo shida hizo mnazitaka wenyewe, lakini mimi nawatajia sehemu ambazo mkienda na uhakika kwamba mtafurahi, mtapata kitu ambacho roho zenu zitapenda. Kwa hivyo endeleeni kukaa kwa kutulia. Mimi nina vitu vingi, nyinyi hamjui kunitumia. Nimeenda na vina, siamini macho yangu. Karibu bana, niko nao hapa. Sasa kwenye hiyo video ya mwanzo ambayo nilikuwekea hapo, umemsikia Harmonize akizungumza kwamba yeye ndiye mzee Popo. Atatuma popo la jekundu, atamtumia mtu popo mwekundu sasa hivi. Baada ya hiyo video alivyoiweka, baadaye akaja kuweka hii ya pili. Hii akaja kuandika tu kawaida kwenye Insta story yake kwamba nikikujia usipotangaza anarudi. Bora umesema ndugu yangu, naitwa mzee Popo. So sasa sijui anajaribu kusema kwamba yeye ndo aliyeenda kwa lakini hii inachekesha bana. Ndo aliyeenda kwa nani? Diamond au vipi? Kuna mtu anaitwa Ray 4567854. Kupitia ukurasa wetu amecomment kwamba nimezaliwa Tanzania, nchi yenye kiki. That's ridiculous. Alafu kuna mwamba anaitwa Man Winner. Yanasema hakuna TZ bila Zuchu na Diamond. Leo nimeamini maneno ya mama yangu. That's new. Sijawahi kuisikia hiyo. Huyu anaitwa Osama Mpali kwenye page yetu, yeye ameandika ndo raha ya Konde, ukimkejeli kuhusu kabila yeye anamalizia, anasema anamaliza kabisa kwa kujiita Konde.
Wakaanza kumsema kuwa anavuta bangi, akaweka intro ya kukohoa. Sasa hapo anayetafuta kiki nani? Maana yeye Konde amemjibu Mondi, alisema wapinzani wake wamemtumia popo. Sasa yeye ameongeza hivyo ili kuwaziba midomo kama ilivyo kwenye umakonde au bangi. Hivi eh? Hii sijawahi kuifikiria kwa hivi. Yaani kwamba alitaniwa and then anajiita jina. Taniwa anajiita jina hivyo. Thought he is proud of his tribal. I don't know, lakini it's all good. Harmonize bana, I don't know, but this is fun. So fun. Na sidhani ni kwa ubaya, nafikiri ni kuchangamsha tu game kwa sababu game inataka tu vitu vitu, unajua, punguza userious. Maisha hayataki userious. Ukijidaiwa kila kitu ukifanyiwa unachukia, unaweza ukafika pahala ukajikuta dunia haikupendi, dunia inakuelemea, lakini haiko hivyo. Make things easier. Make fun of yourself, lakini usivuke mipaka. Jifanye mjinga na nini. I don't know. I'm not sure what I'm trying to say, lakini hii ya Popo sasa tuna relate na ile ya Diamond Platnumz kwamba Diamond alisema ameona popo nyumbani kwake and then Harmonize leo anajiita mzee Popo. That's fun. That's fun. Lakini hii ya mwanzo anasema yeye ni popo bawa. Ikitokea amekujia mtangaze. Unakumbuka Popo Bawa wa hapa, stories za Popo Bawa eh? Sasa ndo hicho anachokisema Harmonize kwamba yeye akikujia mtangaze. Lakini Harmonize, that's fun but not fun. It's like sorry not sorry, fun not fun. Anyways, hii ndo Bongo Flava yetu na hawa ndo wana Bongo Flava wenye ubongo, wenye flavor ambazo zinafanya sisi tunaendelea kuenjoy. Juzi kati before video ya Mapoz Without an Eye, I like to pronounce it that way. Tulimwona Diamond akiwa busy na timu yake kwamba wanatoa popo. Na nafikiri mlinzi ndo alikuja akamtoa popo yule mlangoni pale. Sasa sijui ni nini ambacho kimemfanya Harmonize aandike hivi, lakini sijui, sina cha kusema zaidi ya kusema tunaendelea kusubiri video ya I Made It kwa sababu tuna deni na huyu mtu, tunamdai, si ndio eh? So tunaomba utulivu katika kipindi hiki cha kusubiri video, na tunaomba haya majina mapya pia muwe mnatupa mapema kwa sababu yanatuchekesha. Sasa mtu kutoka tembo mpaka popo si balaa hilo? Yes, ni balaa sana hiyo. Inatakiwa tushangae kwa pamoja bana bana. Sasa wewe kama una nafasi nzuri unaweza ukapita kwenye page yetu hii. I mean kwenye page pia Instagram unaweza ukapita, lakini huku YouTube pia tulikuwekea ile video ya Diamond Platnumz akiwa anahangaika na popo pale juu ambaye alikuwa na mshoot tu, mlinzi wake ndo alikuja kumtoa. Sasa kaangalia ile video and then njoo angalia hii video nimekuwekea mwanzoni hapo ya Harmonize, afu niambie kuna kitu unaona kina relate. Labda Harmonize anajaribu kuzungumza na mtu kuhusiana na popo, anajiita yeye ndo popo, tena amemalizia na bawa, popo bawa. That's fun and not funny at the same time. Anyways, you know where to drop your comments, so drop it and drop it now. Bye bye.